Okay, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kwenye ukurasa wake wa mbele hapa. Samia agiza mambo manne Kizimkazi, ni mwendelezo wa taarifa huu, lakini ahimiza kulinda amani miradi, ataka gridi ya maji kusini Unguja. Daktari Mwinyi ataja vipaumbele ujenzi miji, akaribisha uwekezaji kuwekeza makazi. Ehe, ukurasa wa pili una undani wa taarifa hii katika gazeti hili Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Naam.
Ehe, mfuko wa barabara wapata bilioni 70 mwezi mmoja. Hazina yalipa madeni bilioni 68 Julai, lakini utaratibu zabuni ujenzi mbioni kubadilishwa. Ukurasa wa 7 una undani wa taarifa hii. Mwandishi ajibu maswali ya Lissu kesi ya uhaini, ukurasa wa 7. Ni mwendelezo wa taarifa kama ulivyojitokeza kwenye ukurasa wa mbele gazeti Mwananchi.
Ndio.
Safari ya Samia Urusi yalipa ufadhili masomo. Tumeona wanafunzi ambao wamehitimu kidato cha sita 2026. Wanafunzi 10 kwenda kusoma Urusi.
Ndio.
Na sasa serikali ipo kwenye mchakato wa kuhakikisha wanasafiri.
Wanafunzi wale wanaenda.
Mchango taasisi za umma kwa serikali wafikia trilioni 1.9. Ukurasa wa 3 na undani wa taarifa hii kwenye gazeti hili Habari Leo.
Ndio.
Lori laua mtoto akivuka barabara Magu. Undani wa taarifa utaukuta kwenye gazeti hili Habari Leo. Lakini taarifa hii tunayo kwenye chumba cha Naam.
habari.
Ni huko jijini Mwanza.
Ndio.
Askari watatu Ngorongoro mbaroni tuhuma za mauaji. Ukurasa wa 20 gazeti hili Habari Leo. Naweka kando gazeti hili.
Aha. Nipashe
Mwanga wa Jamii.
Mahakama yapingwa ni kuhusu zuio lake kwa mawakili kuzungumza na waandishi wa habari wakiwa kortini. Wadau wasema linawanyima haki wananchi kupata habari. Huo ni ukurasa wa pili. Unaona? Na nyuma ya pazia, Chadema kufuta ukomo wa uongozi.
Okay.
Habari hiyo utaipata ukurasa wa 19 gazeti la Nipashe. Waitara atoboa siri wa bunge CCM kusita kuikosoa serikali. Na sita kuikosoa. Basi kama ni hivyo, ukurasa wa 7 utaenda kufahamu alichokizungumza Waitara. Lakini serikali yabadili maisha ya wananchi Kizimkazi, ukurasa wa 3 utaenda kufahamu zaidi. Kesi ya uhaini, Lissu amkabili shahidi wa siri kuhusu video za mkasa unaomhusu.
Okay.
Habari hiyo ni ukurasa wa 4 na wa 5.
Ni mwendelezo wa taarifa huo. Okay.
Lakini pia polisi wadai aliyemuua mpenzi kisa kuuza nguo zake kajiua.
Hatari sana.
Ukurasa wa 7. Yaani unauza nguo zangu. Shida ikaanzia hapo. Mimi naweka kando gazeti la Nipashe.
Okay, kwa ufupi sana gazeti huru la kila siku Majira.
Majira.
Habari kubwa, Samia anasema miradi ya maendeleo imefungua fursa za uchumi. Ni kwa wananchi, serikali awekeza miradi kusogeza huduma karibu na wananchi, kuongeza ustawi wa jamii. Undani wa taarifa utaukuta kwenye ukurasa wa 4 gazeti hili Majira.
Ndio.
Wabunge wanasema miradi ya carbon izidi kunufaisha wananchi kama ilivyolengwa.
Ndio.
Ukurasa wa 4 umeandika undani wa taarifa hii. Balozi Omari amwagia sifa TRA kwa ukusanyaji mapato. TRA wamemwagiwa sifa hapa.
Au misifa.
Mtu akifanya vizuri mpe maua yake mapema.
Maua yake.
Ukurasa wa 4 una undani wa taarifa hii. Mapenzi ya ua wawili, polisi waanika mwanzo mwisho. Ukurasa wa 2 una undani wa taarifa hii.
Mapenzi.
Mapenzi tafsiri yake ni nini?
Tafsiri yake kila mtu Hiyo haina tafsiri kwa sababu kila mtu ana ya kwake.
Haina tafsiri. Hata ukiingia kwenye kamusi. Jamani. Rais atambua mchango wa sekta ya nishati. Ukurasa wa 8 una undani wa taarifa hii kwenye gazeti hili Majira. Kamati yaridhishwa uhifadhi misitu ya miombo. Ukurasa wa 2 una undani wa taarifa hii. Kwenye kimataifa pale ukurasa wa 19.
Ndio.
Israeli yaanza tena mashambulizi Gaza. Jamani. Hatari sana. Lakini Muhimbili watua Malawi kwa kambi ya kibingwa.
Aha.
Sasa ni nje ya mipaka ya Tanzania. Huduma inakwenda.
Aisee, tuko tushazoea kwamba wale wa nje ndo wanakuja ndani.
Sekta ya afya imeimarika.
Vizuri sana yani.
Weke kando gazeti hili Majira.
Mwana Sports.
Kata kiu ya michezo na burudani.
Miaka 51 kibabe.
Okay.
Jabar Kangwanda kuna kitu. Takwimu za ubora ziko hivi.
Jamani.
Hawa ni wachezaji wa timu ya Yanga. Wameonyesha ubora katika hasa katika ile mechi yao ya watani wa jadi, ngao ya jamii, na wabeba tena.
Okay.
Wamebeba tena ngao ya jamii. Lakini tatizo Simba ni hili
limeainishwa hapo.
Utaka kujua sasa tatizo la Simba, shabiki inawezekana huelewi, basi Mwana Sports
wameandika.
Kurasa wa ndani kabisa utaenda kufahamu zaidi. Simba Fasta yamfuata aliyeiua Yanga. Ni baada ya kukosa ngao. Ligi kuu bara kazi inaanza leo Ijumaa.
Ijumaa ya Agosti 14.
Ndio.
Ni tarehe tajwa. Okay.
Na sababu Diamond Zuchu kuishi nyumba tofauti
zimo kwenye gazeti Mwanaspoti.
Wanaishi I say. Msomalia aweka historia.
Huyo Msomalia ameweka historia ya nini kwenye gazeti Mwanaspoti?
Ndio, lakini Championship leo Ijumaa, Wolves wanakutana na Blackburn saa 4 usiku.
Okay.
Na kando gazeti la Mwanaspoti.